Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika kilinge cha riwaya Simulizi Club. Leo tuendelee na riwaya yetu ya majonzi Himaya ya Mateso, ikiwa ni sehemu ya 13. Mwandishi wa riwaya hii ni Zubeir Maruma. Unaweza kuwasiliana naye kwa nambari za simu 0759 427 653. Sehemu ya 12 tulishia pale ambapo walimkosa Godi. Kwao walienda kukagua na wakamkosa. Sasa kizaazaa kilikuwa kimeanza hapo. Haraka wakampigia simu mkuu wao kumjulisha kuwa Ibrahim yani Godi kawatoroka. Kamanda wao Albana akawapa amri sasa wamsake na popote atakapompata wamuue, tena ikiwezekana kifo cha kikatili, hata kumzika hai ikibidi. Haraka vijana wakaingia kazini wakiwa na picha ya Godi, wakaanza kuuliza kwa kila waliokutana naye kama wamemuona mtu huyo, ila waliambiwa hapana. Mwisho akatoka nje ya uwanja. Sasa tuelekee wapi? Vijana wale wanne waliokuja kwa ajili ya kumpokea Godi wakaulizana, na mwisho kuamua kujitawanya. Wawili wakaelekea kushoto, wawili kulia. Walikubaliana kuwasiliana ikiwa kuna atakayemuona. Ikiwa imebakia nusu saa kufika mwisho wa safari yao, haraka Godi akasimama na kuelekea chooni. Alishajipanga toka mwanzo na alijua cha kufanya. Chooni kule akatoa kinyweleo kilichokuwepo mfukoni na kunyoa ndevu zake. Haraka baada ya kukamilisha akavua zile kanzu na kuitia ndani ya begi lake, akabakia na suruali tu aina ya jeans na t-shirt. Akatoa kofia aina ya boshori akavaa na miwani kubwa nyeusi na machenicheni kifuani na kahereni sikioni. Akabadilika na kuwa kama mwanamuziki wa Kimarekani. Hapo ndipo aliporejea kwenye siti yake. Baadhi ya abiria walikuwa karibu yake walimshangaa na wengine kutikisa vichwa vyao. Godi hilo hakujali. Hatimaye ndege ile ikatua na abiria wakaanza kushuka. Godi naye akajichanganya katikati ya watu na kushuka. Aliwaona kabisa wale waliokuja kumpokea. Akajichenga na kwa kuwa hawakumtambua akatoka zake mpaka nje ya uwanja ule. Sasa hatua ya kwanza alishaimaliza. Kwa kuwa alijua kwa sasa angesakwa na kuuawa, alikuwa lazima akatulie kwanza nyumbani kwa muda ili akae sawa. Hivyo kwa kuwa alikuwa na akiba kidogo, akaenda kuzibadilisha, akapata hela ya Ganyakite. Akakata tiketi ya mabasi yaelekeayo mpaka Tanzania na kukata tiketi, akatafuta hoteli na kukaa kupumzika. Siku iliyofuatia asubuhi asubuhi alikuwa ndani ya gari akielekea nchini Tanzania. Alitegemea kufika jioni. Hakujua hatari iliyokuwa huko aendako. Laiti angejua katu asingediriki kwenda. Ila ndo silolijua sawa sawa na usiku wa giza. Ibrahim Bana baada ya kupigiwa simu na vijana wake kutoka nchini Ganyakite juu ya kutoroka kwa Godi, hakika kwake ilikuwa ni habari mbaya sana. Alijua kabisa habari ile ilipaswa aipeleke mapema sana kwa mkuu wake ambaye ni Osama bin Laden, na ilipaswa apeleke taarifa na hatua timilifu ya kutia moyo kuokoa maisha yake, kwani ni wazi operation ya kusambaratisha ubalozi wa Marekani nchini Ganyakite kumtumia Godi ulikuwa umeshindwa. Atafanyaje sasa? Haraka akaona kabla hajaenda kwa mkuu wake ni vyema aende kwa mlezi wake Godi, yani Ostaz Othman. Pengine angempa mawazo ya kujua ni wapi wampate Godi. Haraka akaingia ndani ya gari lake mpaka mjini, moja kwa moja mpaka ofisini kwa Ostaz Othman. Akamwelezea kila kitu juu ya kutoroka kwa kijana wake. Mzee Othman alihuzunika sana. Ikabidi aanze kuelezea hisia zake juu ya mpango wa kijana huyo. Hapo mwanzo aliniambia asingeweza kuifanya kazi hii mpaka alipize kisasi cha kumuua aliyemuulia mpenzi wake. Kipindi hicho ila mimi nilimsema sana, nikajua kabadilisha mawazo. Maskini kijana wa watu, ona sasa anaenda kufa. Ostaz Othman aliongea kwa huzuni. Kamanda yule wala hakujali huzuni ile.
Unamjua huyo alimuulia mpenzi wake? Mzee Othman akakana kutomjua. Aanze kumsimulia yaliyomkuta Godi toka akutane gerezani. Na story Godi aliyomsimulia kuzaliwa kwake nchini Tanzania, mateso aliyowahi kupewa na mjomba wake, hatimaye akafukuzwa na kurejea jijini Dar es Salaam, akaja kuchukuliwa na rais wa Ganyakite Mheshimiwa Zuberi, akasomeshwa Marekani mpaka chuo kikuu na hatimaye kujikuta gerezani kwa mashtaka ya kumuua mtoto wa rais na kujiunga na Al-Qaeda. Kamanda Bana alihuzunika sana, ila alishajua pa kuanzia. Kwa vyovyote vile alijua lazima Godi atakuwa akimbilia kwao nchini Tanzania. Haraka akashukuru na kuaga. Wakati akiwa ndani ya gari lake, kabla hajawasha, alimpigia simu kijana wake mmoja aitwaye Omari na kumpa maelekezo wawahi uwanja wa ndege siku ile ile wasafiri kuelekea nchini Tanzania, kijijini Nyamsera wilayani Machame mkoani Kilimanjaro. Ndivyo walivyofanya. Saa 10:17 jioni. Baada ya kuuliza uliza hawakupata tabu kuonyeshwa nyumba aliyokuwa akiishi Johnson, Johnny mdogo wake na Godi pamoja na mzee Alex. Huyu ni mjomba wake na Godi na mkewe Bi Mary. Walikuwa wakiishi maisha ya kitajiri kwani walifunguliwa duka kubwa la vifaa vya ujenzi, na bado rais wa Ganyakite aliendelea kuwasimamia kwa kuwatumia hela, ila kila akija nchini hakuacha kuja kuwatembelea. Hata baada ya Godi kumtendea vibaya, Rais Zuu akuidharau ile familia, kwani aliamini kukosea kwa mmoja si kukosea kwa wote. Vijana wale wanne walipokelewa vizuri na Johnson na Alex wakawa tayari kuwasikiliza. Wakaanza kwa kujitambulisha majina yao, wakiongopa kuwa wao ni maaskari wa usalama wa taifa la Ganyakite, kwa taarifa alizonazo kuwa Godi yuko hai na sasa anashirikiana na makundi ya kigaidi. Sasa ni gaidi kutoka Al-Qaeda, hivyo ikiwa atafika basi wajulishwe haraka sana. Mtu na mjomba wake walisita kujibu. Kusikia Godi yuko hai, habari ile kwao ilikuwa mbaya. Walimchukia Godi kutoka waliposikia kuwa kamuua mtoto wa rais. Kwao wakawa adui yao, si kwa mdogo mtu wala mjomba. Wakaidi kutoa ushirikiano kwa vijana wale. Vijana wale waliacha nambari za simu baada ya kuingia nchini. Hawakutaka kwenda mbali, wakatafuta hoteli pale pale kijijini na kuweka makazi ya muda, wakisubiri mtego wao unase. Na kweli siku iliyofuata jioni ndipo mtego wao uliponasa. Hatimaye gari aliyopanda Godi ikawasili. Iliwasili stendi kuu mjini Moshi ikiwa ni mida saa 10 za jioni. Kama kawaida, Godi akaenda benki kubadilisha pesa na kupata pesa ya Kitanzania. Akakwea daladala za Machame, safari ikaanza, mkononi akiwa na mkate mkubwa. Alitamani sana kufika nyumbani amuone mdogo wake na alimkumbuka sana. Nusu saa baadaye alishuka kwenye daladala na kuchukua bodaboda iliyompeleka mpaka nyumbani kwao. Alishangaa mabadiliko aliyokutana nayo. Hapakuwa mashambani tena kama alivyopaacha. Alikuta bonge la jumba. Alipoelekea dukani hakuamini kumuona mdogo wake Johnson, ambaye hata hivyo hakumtambua hata alivyomuita. Wewe ni nani? Johnson akahoji kwa dharau. Johnson, mimi ni kaka yako, ni Godnand. Godi akajitambulisha huku akicheka. Maskini hakujua ndugu yake alichomwazia. Sasa we unahisi maisha ya Godi yapo kwenye mtihani mzito eh? Sasa atasalimika kweli? Hata mimi sijui. Hebu dondosha komenti yako hapo chini. Ila cha msingi usiache kuwaalika marafiki, ndugu na jamaa katika kurasa zetu za Simulizi Club na kusubscribe channel YouTube zetu. Naomba tuendelee na sehemu hii ya 13 ili kujua ni kipi kiliendelea. Baada ya Godi kumchekea ndugu yake, cha ajabu na tofauti ya mategemeo yake, wala John hakuonekana kushtuka wala kumpokea kaka yake kwa bashasha. Ngoja nakuja kufungulia. Ndivyo alivyojibu na kutoka. Godi alishangaa kwa jambo lile.
Si jambo la kawaida kwa upande wake. Baada ya dakika chache Godi likafunguliwa. Karibu kaka. Johnson akamkaribisha ndani kaka yake. Vigae vya marumaru vilitawala chini. Godi alibaki tu kustaajabu. Mjomba wangu huyo. Ghafla alistuliwa na sauti ya Bi Mary, mke wa mjomba wake. Kidogo na yeye alionyesha uchangamfu, akaja mbio na kumkumbatia. Wakaongozana mpaka sebleni. Godi alibaki tu akishangaa. Mjomba, ngoja nikuandalie maji uoge. Kaa hapa na mdogo wako. Tukajua umekufa bwana mjomba wangu. Mke wa mjomba wake Bi Mary akazidi kumwambia huku akitoka na kuwaacha wawili wale wapige story. Sasa kaka, ngoja nipigie simu mjomba aje. Johnson aliongea huku akionekana wazi kutetemeka. Machale akamcheza Godi. Ukumbuke yeye ni mwanajeshi tena komando. Muonekano wa mdogo wake kuanzia mapokezi ulishamtia mashaka. Akawaza kwa nini mdogo wake kuongea na simu na mjomba wake akaongelee pembeni. Kuna kitu. Akawaza pale pale na akanyata katika mlango wa chumba alichoingia mdogo wake. Akatega sikio kusikiliza. Ndiyo, amekuja, yupo hapa, njooni haraka. Akajua kimenuka. Akajibanza pale pale. Mdogo wake alipomaliza kuongea na simu na kutoka pasi na kujua nje ya mlango ule kuna mtu. Akakutana macho kwa macho na kaka yake. Ulikuwa unaongea na nani? Sasa Godi alishabadilisha sura. Hakusubiri kupoteza muda mpaka akutwe pale. Akamvuta mdogo wake na kumgeuza ghafla. Alimvuta mdogo wake na kumgeuza ghafla, akampiga pigo moja tu nyuma ya mgongo, mwili ukamlegea na kijana yule akaenda chini. Godi hakuwa na muda wa kupoteza tena hapo. Akatoka tena kwa kukimbia. Kwa bahati nzuri hakukutana na mdogo wake. Basi akafika getini na kufungua geti kisha akatoka. Hapa nyumbani tena hapakufaa. Ilikuwa ni lazima aondoke mji ule haraka sana. Mfukoni alikuwa na akiba ya kama 500,000 hivi. Zile alizobadilisha zilikuwa ni hela nyingi. Akachukua pikipiki mpaka stendi alipopanda basi aina ya Costa tayari kwa safari ya kuelekea jijini Arusha. Akapanga kwenda kuanza maisha yake huko, apate kwanza pa kujifichia. Mererani. Mererani. Mererani yo. Kondakta alipiga makelele. Nishushe. Godi akajibu huku akisimama na kuelekea kule ulipo mlango. Basi akasimama Godi akatoka, basi likaendelea na safari mpaka mgodini shingapi. Godi akamhoji bodaboda mmoja hivi kituoni pale. Shilingi 3,000. Akajibiwa, ila kabla hajapanda pikipiki ile akapata wazo. Ni baada ya kuona benki. Aliona benki mbele yake, ilikuwa NMB. Alijua fika huko aendako ni kwa wauni. Uwezo wa kupoteza hela zake ni mkubwa sana. Hivyo lazima akazihifadhi. Ngoja kwanza niingie hapo benki. Dakika 5 nakuja unipeleke, sawa? Hamna shida mwanangu. Bodaboda akajibu. Godi akapiga hatua kuelekea ilipo benki, akafungua akaunti haraka haraka kwa jina la Ibrahim Othmani, kwa kuwa ndo jina la kitambulisho alichokuwa nacho. Akaweka zile na kubakiwa na shilingi 20,000 tu. Akatoka na kadi yake ya ATM mpaka nje ya bodaboda. Bodaboda alipomwona tu ametoka akamkimbilia. Godi akapanda na bodaboda akaondoa pikipiki. Yaani ni mwendo kama dakika moja tu. Ilikuwa ni mahali pa kuelekezwa na kwenda kwa miguu, ila bodaboda alimpiga 3,000. Godi hakuwa na jinsi. Akatoa 10,000 akapewa chenchi yake. Jamaa akarudi zake akamwacha Godi akiwaza jinsi ya kuingia kule ndani. Mjini shule. Tayari alikuwa kashaanza masomo kwa kupigwa 3,000. Hapa ni pazuri kwa kujificha. Kugundua kuwa nipo hapa hakika ni vigumu kwa kweli. Godi akawaza huku akisogea getini kwa minajili ya kuongea na mlinzi. Je, angeruhusiwa? Hilo ndilo lilomuumiza kichwa. Bi Mary baada ya kumwacha Godi na mdogo wake sebuleni na kusema kwamba anaenda kumwandalia maji, haraka kaelekea chumbani kwake na kumpigia simu mumewe kumtaarifu kuwa Godi kashakuja. Na haraka Alex akapiga namba za wale watu aliwajua kama usalama wa taifa waganyakite. Tumeshajulishwa na mdogo wake, tupo njiani tunakuja.
Upande wa pili ukajibu. Alex naye kimuemue kikamkamata. Akataka kushuhudia mtoto wa kaka yake akikamatwa. Haraka akafunga duka na kuelekea kwenye gari lake ili kuelekea nyumbani. Tena alitumia mwendo kasi kabla afike, ili afike kabla ya wale wana usalama. Hatimaye akafika na kupiga honi, mkewe akaja kufungua huku akionekana wazi kuchanganyikiwa. Kampiga mdogo wake naye kakimbia. What? Alex alihoji huku akiongeza mwendo wa gari lake hata kufika maegesho. Akashuka na kuelekea ndani ambapo alimkuta Johnson bado kalala chini pasi na fahamu. Tumnyanyue tukamlaze chumbani. Kabla hawajamnyanyua, oni ikasikika nje ya nyumba yao, na Alex akampa ishara mkewe akafungue geti, wakati yeye akipambana kumkokota John chumbani kwake. Baada ya kutoka akawakuta wale vijana wanne sebuleni, vijana waliojiita usalama wa taifa. Da, katotoroka. Alex aliongea kwa unyonge sana. Kawatoroka? Kivipi? Omari alionekana kama kiongozi wao akauliza, ikabidi Bimeri awaelezee. Alifika hapa vizuri tu, tukamkaribisha ndani, nikamwacha hapa anaongea na mdogo wake, mimi nikamwaga naenda kumwandalia maji, nikaja kumjulisha mume wangu, ila kurudi sebuleni nikamkuta Johnson hana fahamu na Godi sikumkuta. Mmeamini huyo kijana sio mtu mzuri eh? Mpaka anamzimisha mdogo wake. Muamini kijana hatari sana. Ilikuwaje mama? Alikuwa kavaa jeans na t-shirt nyekundu, pia alikuwa na kepu nyekundu, saa mkononi na hereni sikioni na macheni shingoni. Pia alikuwa na mapete vidoleni. He? Vijana wale walipigwa na butwaa. Wakajua walipochanganyikiwa wao. Walijua Godi hatakuwa na ndevu zake zile zile kama walivyotumiwa picha na nusu kanzu. Kumbe ni bonge la sharo. Hakika walipigwa goli la wazi kabisa. Nahisi atakuwa akakimbilia wapi? Aidha kwa rafiki yake kipenzi. Kwa kweli sijui. Labda tukajaribu kupita kwa mmoja mmoja. Walizunguka mpaka saa 1 usiku pasi na mafanikio. Mwisho akaamua kurudi hotelini wapange kipi wafanye. Hakutaka kukubali Godi awazidi akili. Ghafla Daudi yule kiongozi wao akapata wazo. Kwa kuwa shida yao kubwa ni Godi kukamatwa, ni lazima wamchomee utambi serikalini, asakwe na serikali. Si serikali sina mkono mrefu. Popote alipojificha angeonekana tu. Kivipi? Mpango ukapangwa. Masjid Istikama siku ya Ijumaa. Baada ya swala Ijumaa kumalizika, kabla waumini kutoka, Shahidi Yusuf imamu wa msikiti ule akasimama na kutoa matangazo. Mmoja ya matangazo aliyotoa ni mtoto wa miaka 16 aliyehitajika kufanyiwa operation ya kuwekewa figo. Alihitajika milioni 20, milioni 15 ikiwa ni figo na milioni 5 ikiwa ni matibabu. Baba yake akanyanyuka na kuomba. Akaelezea ufukara aliokuwa nao. Alikuwa na watoto watatu na mke, na mtoto wake watatu ndo mwenye tatizo hilo. Baada ya kumaliza maelezo yale, yule mzee akakaa na kapu likapitishwa, ikapatikana tu 70,000. Mzee bado alikuwa katika mtihani mzito. Wakati anatokwa akaitwa na maustazi waliokuwa ndani ya gari. Mzee yule akaenda. Alikaribishwa garini, maongezi yakafuata. Maongezi ambayo yalimsisimua mzee yule na kupinga. Ila mwishowe baada ya kushawishiwa sana, ikiwemo kusaidiwa hizo milioni 20, akakubali japo kwa shingo upande. Pale pale wakaelekea benki wakatoa hela hizo na wakaongozana mpaka hospitalini KCMC alikolazwa mtoto yule na pesa zikatolewa. Ikabaki kazi sasa. Kazi ambayo ingeleta matunda ya kukamatwa kwa Godi popote pale alipo, tena kama gaidi na kuwekwa katikati ya ulinzi mkali.
Godi huko aliko maskini hakujua hilo. Je, unadhani ni kazi gani mzee huyu anaenda kuifanya kama malipo ya magaidi wale, na itakuwa na madhara gani kwa Godi? Vipi maisha ya Godi kule machimboni Mererani? Atapokelewa vipi na maisha yake huko? Basi tukutane katika episode ya 14 ili kujua ni kipi kilimkuta Godi. Mambo ndiyo kwanza yanaanza. Usiache kualika rafiki zako kucomment, kulike na kutufuata katika kurasa zetu za kijamii kwa jina la SimuliziClub. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43 21 75 23. Karibu na asante.